Amina, amina. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm. Leo pia ni neema nyingine ambayo Bwana ametupa kusikiliza neno lake. Siku ya leo tuna somo jepesi sana, lakini pia ni somo muhimu sana ambalo linagusa maisha ya watu siku hadi siku. Ni vitu ambavyo vinatembea kwenye maisha ya watu siku hadi siku. Sasa somo la siku ya leo linakwenda kwa jina la kujitenga na taabu za kurithi. Kujitenga na taabu za kurithi. Taabu, tafsiri nyingine naweza nikasema ni shida, au tafsiri nyingine naweza nikasema ni matatizo, au unaweza ukasema kujitenga na matatizo ya kurithi au kujitenga na taabu za kurithi. Tunakwenda ili kujenga msingi wa somo letu, tunafungua kile kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Nitarudia, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Sasa hii ni ahadi ambayo Mungu alimwahidi Ibrahimu kwamba baada yako wewe Ibrahimu, hiyo nchi unayoikaa, hiyo nchi uliyopo, baada yako wewe nitakupa kizazi chako, nitaipa hiyo nchi kizazi chako, nitakupa wewe, lakini na kizazi chako kitakachofuata, kitakachokuja baada yako kitarithi hiyo nchi. Lakini mbali na kurithi hiyo nchi, mimi nitakuwa Mungu wao. Sasa unaona kabisa kwamba hapa Mungu anapowapa urithi wa hiyo nchi anajitolea kuwa Mungu wao. Sasa napenda kusema kwamba Mungu hapa alikuwa ni supply au alikuwa ni mgawaji wa vitu kwa kile kizazi cha Ibrahimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ndiye aliyetoa nchi kwa kizazi cha Ibrahimu. Pamoja na kutoa hiyo nchi, akaanza kuwa opereta wa kile kizazi, akaanza kuoperate kizazi ambacho kilikuja baada ya Ibrahimu, akawa supply wa vitu ambavyo kile kizazi cha Ibrahimu kilikuwa kinavihitaji. Sasa hivyo hivyo kwenye maisha yetu wanadamu, kwenye maisha ya watu wa kizazi cha sasa, naweza nikasema kwamba kabla ya kizazi hiki kulikuwa na kizazi kingine kilichotangulia. Kulikuwa na kizazi kingine kilichotangulia ambacho ninaweza nikasema kwamba ni kizazi kile cha mababu na mababu. Kile kizazi cha kwanza kilikuwa ni kizazi cha watu ambao hawamjui Mungu, walikuwa ni watu ambao hawakumjua Mungu. Sasa kama walikuwa ni watu ambao hawakumjua Mungu, maana yake kuna vitu vingine walikuwa wakiabudu. Wengine walikuwa wakiabudu mawe, wengine walikuwa wakiabudu milima, wengine walikuwa wakiabudu wanyama, wengine walikuwa wakiabudu aina fulani ya mimea au aina fulani ya miti. Kuna vitu fulani fulani walikuwa wakiabudu. Sasa katika ile hali ya kuabudu vile vitu ambavyo walivifanya kuwa Mungu wao, ahadi inatoka kwenye vile vitu spiritual. Ahadi inatoka kwenye vile vitu katika ulimwengu wa roho kwamba nitakuwa Mungu wao, kizazi chako kitakachofuata mimi nitakuwa Mungu wao. Maana yake kama nitakuwa Mungu wao, nitakuwa opereta wa kizazi hicho. Sasa wewe mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji wa Gospel Alarm, leo upo, lakini kumbuka kipindi kilichopita, kipindi cha nyuma au kizazi chako kilichokutangulia kilikuwa ni kizazi cha mababu zako, ambao hao mababu walifanya miungu tofauti tofauti kuwa Mungu wao, na ahadi inakuja. Ndipo hapa tunaposoma kwamba Biblia inasema nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako. Hii ni huduma ambayo Ibrahimu alikuwa akipata. Ni sawa na kizazi kile cha mababu, huduma mbalimbali walizokuwa wakipata kwenye miungu yao, miungu ya mawe, miungu ya wanyama, miungu ya mizimu na miungu mingine tofauti tofauti. Kuna huduma ambazo walikuwa wakizipata. Alafu mbele yake Biblia inasema kwamba nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Sasa baada ya wale mababu kuwa wanaabudu vitu mbalimbali, vile vitu kwenye ulimwengu wa roho vilikuwa vikitoa matokeo. Walikuwa wakiabudu mizimu, tumesema hivyo, walikuwa wakiabudu mapango. Sasa katika ulimwengu wa roho vilikuwa na matokeo. Sasa yale matokeo yalikwenda kutokea mpaka kizazi chao baada yao. Wao walipopita, kile kizazi chao kilichowafuata kiliweza kurithi matokeo. Ni sawa na hapa Biblia inasema nchi yote ya Kanaani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Maana yake ni kwamba ile miungu ilikwenda kuoperate mpaka kizazi kilichofuata. Sasa wewe hapo uliokoka, umeokoka ndio, lakini nataka nikwambie kwamba kuna baadhi ya miungu ambayo babu zako walikuwa wakiiabudu pasipo wewe kujua. Wewe umeokoka leo hii, unamjua Yesu Kristo, unampenda Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini kuna kizazi ambacho kilikutangulia, kizazi cha mababu zako, kizazi cha mabibi na mababu, kile kizazi chako cha kwanza kilichokutangulia. Wale walikuwa ni watu ambao hawajaokoka, walikuwa ni watu wanaoabudu miungu mingine, vitu vingine. Sasa ile ahadi ambazo ile miungu ilitoa, zile ahadi za kwamba kizazi chako baada yako nitakuwa operator wa hicho kizazi, maana yake ni kwamba hata wewe upo katika hicho kizazi cha wale mababu. Sasa kama upo katika kile kizazi cha wale mababu, maana yake ni kwamba kuna ahadi ambazo na wewe zinaweza zikakupitia pasipo wewe kujua. Na ndio maana nikasema kwamba ile miungu ilikuwa operator, ilikuwa ina supply ahadi mbalimbali. Sasa leo hii upo, kuna ahadi ambazo ile miungu ilikuwa inatoa. Ile miungu nataka nikwambie kabisa, ilikuwa haitoi mema, ilikuwa inatoa magonjwa, ilikuwa inatoa masikini, ilikuwa inatoa shida, ilikuwa inatoa taabu mbalimbali, ilikuwa inatoa laana mbalimbali. Sasa wewe leo umeokoka, lakini haujui formula gani ya kuweza kujiondoa kwenye hizo taabu. Na ndio maana somo letu linasema kwamba kujitenga na taabu za kurithi. Kuna taabu mbalimbali kwenye maisha ya watu zimeonekana ni za kawaida. Watu hawana amani kwenye ndoa zao. Watu wameokoka lakini maisha yao ni kama vile watu ambao hawajaokoka. Watu wameokoka wanajiita Wakristo lakini maisha yao ya kiuchumi bado yako chini sana. Watu wameokoka, unakuta ni Mkristo amesoma na degree na mwingine ana PhD kabisa, lakini mwaka wa 5, mwaka wa 6 anazunguka bila kupata kazi. Nataka nikwambie kuna matatizo ambayo yamejitokeza kwa watu, yanaonekana ni matatizo ya kawaida sana, lakini kwenye ulimwengu wa roho hizo ndizo ahadi ambazo ile miungu ya mababu zako iliahidi kusupply kwenye kizazi kitakachofuata ambacho wewe leo upo. Sasa kama umeokoka, hivi vitu vinahitaji formula ya kuweza kujiondoa, na ndio maana unakuta kwamba Wakristo wengi wameokoka, lakini bado wanatembea kwenye shida, bado wanatembea kwenye taabu, bado wanatembea kwenye umasikini, wengine wanatembea kwenye magonjwa mbalimbali, lakini wanajiita wameokoka. Wengine wanatembea kwenye umasikini ambao ni wa kusikitisha sana, lakini wanajiita wameokoka. Vinaonekana ni vitu vya kawaida, zinaonekana ni taabu au shida za kawaida au ni taabu za kawaida. Sasa nataka nikwambie kabisa, kama haujui kanuni ya kuweza kujiondoa kwenye taabu za kurithi, nataka nikwambie utabaki umeokoka, lakini bado unaogelea kwenye umasikini wa kutupa. Utakuwa umeokoka lakini bado unaogelea kwenye kisukari kila mara, bado unaogelea kwenye HIV, bado unaogelea kwenye kipindupindu, Bado unaogelea kwenye presha, bado unaogelea kwenye magonjwa mbalimbali, lakini unajiita Mkristo. Nataka nikwambie hayo sio matatizo ya kawaida, sio magonjwa ya kawaida kama unavyodhania. Hayo ni matatizo yanayotokana na ahadi zile ambazo ile miungu iliahidi kurithi. Biblia hapa inasema, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni. Sasa tazama mstari unaofuata, nchi yote ya Kanaani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao, nami nitakuwa Mungu wao. Tazama hiyo pointi hapo, nami nitakuwa Mungu wao. Sasa wewe leo umeokoka, lakini pointi kwenye hii pointi kwenye ile miungu mingine, hii pointi bado inatembea. Sasa wewe umeokoka bila kujua jinsi gani ya kujitoa kwenye hivyo vitu. Hujajua jinsi gani. Unajua, nataka nikwambie kwamba sio kila maombi yanaweza yakakutoa, sio kila maombi yanaweza yakakuokoa. Ni maombi ya formula ndiyo yanaweza yakakuokoa. Ni maombi ya batani gani unagusa. Ndio, sio kuomba tu, sio kila aina ya kuomba mtu anatoka kimaisha. Sio kila aina ya kuomba tu, sio kuomba kuomba ili mradi kuomba. Hapana, unaomba kwa target. Ni target gani unaotumia kuomba? Ni formula gani ambayo unataka uiguse? Sasa nataka nikwambie kabisa kwamba hayo matatizo ambayo watu wameyaona ni ya kawaida kwenye maisha yao, kuna vitu ambavyo miungu ile iliahidi ambavyo lazima ujue formula ya kujitoa kwenye hivyo vitu, lazima ujue kanuni ya kujibandua kwenye hizo hali, hizo shida na matatizo ya kila siku, matatizo ya hapa na pale, matatizo ya mara kwa mara ambayo yameonekana ni vitu vya kawaida sana kwenye maisha ya watu, lakini hayo ni matatizo au ni zile ahadi ambazo ile miungu iliahidi kwamba itakuwa Mungu wa kizazi hicho baada yake, baada ya mababu zako. Sasa wewe umeokoka, umesema sitaki kufuata mababu, sitaki kufuata kile kizazi, lakini nataka nikwambie hiyo ni kutamka, lakini lazima utumie kanuni ya kuweza kujiondoa kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu wale walitoa sadaka, wale walitoa sadaka za damu waliweza kugharamika, waliweza kuingia gharama. Sasa wewe lazima uweze kuingia gharama ya kujua ni formula gani au ni kanuni gani ya kimungu ambayo inaweza ikakutoa huko kwenye hayo matatizo ya kurithi. Nataka nikwambie kabisa kwamba endelea kufuatana nami. Kipindi kijacho tutaangalia kanuni au formula ya kuweza kujitoa au kujinasua kwenye hayo matatizo. Nataka nikwambie utaona kabisa kuna matatizo yalikuwa ya mara kwa mara yataenda yataisha kabisa, yataenda yataondoka kabisa kwenye maisha yako. Wewe uliyekuwa unatafuta kazi muda mrefu, utashangaa kesho unatafuta kazi unapata. Utashangaa siku inayofuata unatafuta mtaji unapata. Utashangaa siku inayofuata wateja wanakuja kwenye biashara yako, wateja wa kutosha. Utashangaa siku inayofuata amani kwenye ndoa yako inakuwepo. Utashangaa siku inayofuata hicho kisukari kinaondoka kwenye maisha yako. Utashangaa siku inayofuata baada ya kusikiliza somo lijalo, utashangaa kabisa kwenye maisha yako kuna vitu vimebadilika, kuna vitu vinaenda vinabadilika. Nataka nikwambie kabisa kwamba usidharau matatizo unayoyaona kwenye maisha yako. Kila matatizo yana chanzo, kila matatizo yana sosi, ni wapi mahali yalipoanzia. Sasa wewe umeokoka, lazima ujue kabisa kwamba kuna vitu vinakuandama, na vitu vinakuandama vya mababu zako. Usipotumia kanuni ya kuweza kujiondoa, utabaki kwenye wokovu, lakini picha ya nje tutaona kabisa ni maisha yako ya kusikitisha sana. Maisha yako yanasikitisha na yanatia huruma. Sasa nataka nikwambie kabisa kwamba tufuatane katika kipindi kijacho. Hakika Mungu ataweza kukuinua, Mungu ataweza kukusaidia. Naitwa Mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm, na Mungu akusaidie sana, Mungu akutie nguvu. Ukitaka kuwasiliana nasi, kuna namba ya mawasiliano ni 0789840066. Kama utahitaji maombi binafsi, kama utahitaji ushauri, kama utahitaji Maombi ya aina tofauti, piga namba hiyo na utaweza kumwona Mungu, na Bwana kubariki sana, uzidishiwe. Tuendelee kufuatana katika vipindi vinavyofuata. Amen.
GOSPEL ALARM, The Grace Channel.